Polisi cha Kerugoya kulalamikia ongezeko la wizi, ujambazi na uuzaji wa dawa za kulevya ambavyo vimesababisha vifo na uharibifu katika eneo hilo. Wakazi hao wakiongozwa na mbunge wa Kirinyaga ya Kati Gachoki Gitari walivamia kituo cha polisi cha Kerugoya kutafuta majibu kutoka kwa polisi, ila hawakuruhusiwa kuingia ndani ya kituo hicho. Kamanda wa polisi eneo la Kirinyaga Andre Naibei amesema kuwa wamepata malalamishi na watachukua hatua ili kuhakikisha usalama wa kila mwananchi umeimarishwa.
A 13-year-old, a grade 7, was murdered at Kivingo area by somebody who is known, who is still at ranch. Hajashikwa saa hii, and it is over a month. And we always hear serikali, mkono ya serikali ni mrefu. Kwani imekuwa fupi hapa Kirinyaga Central?
Ile shida inatukula hapa Kerugoya sana ni bangi imeenea sana, inauzwa kama mandizi, kama sigara, kama kitu yote imeruhusiwa kuuzwa.
Mheshimiwa, utusaidie sababu tuko na shida. Au wakora hatujui, wengine nilisikia waliotoroka, hatujui wamejificha wapi, na kuna wengine wanatutembelea kwa duka wanasema ati hata wao walikuwa wameimbiwa, lakini hao polisi wanawatuma kwa duka zetu kwa nini? Na ni wao wanafaa kutatua mashinda yao wakiwa huko.
Yote ile mlisema kuanzia Januari mpaka Disemba, yote tumeshughulikiwa. Tumeenda one by one tukieleza mheshimiwa ile hatua tumechukua, na yote iko at an advanced stage. Ile watu wote walihusika kwa makosa moja mbili, wote tutawapeleka kotini na justice itafanyika.
Na wakazi pamoja na